Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wameweza kubahatika kuitwa katika timu zao za taifa, ambapo tunashuhudia kwa sasa ligi hapa barani Afrika zimeweza kusimama na kupisha michuano inayotambulika na CAF, hapa tukienda kuongelea AFCON. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club imeweza kutoa baadhi ya nyota ambao watakwenda kutumika katika timu zao za taifa. Kwa upande mwingine, tunashuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kuwasajili wachezaji 12 wa kimataifa. Basi kuna wachezaji wa kimataifa wameweza kuitwa katika timu zao za taifa. Hii ikidhihirisha kwamba klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inasajili wachezaji ambao wanapata nafasi katika timu zao za taifa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, embu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako klabu ya soka ya Simba Sports Club unaifuatilia ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Alafu tuambie kwa upande wako katika kikosi cha Simba ni wachezaji gani ambao unawapenda? Tutajie mchezaji mmoja ambaye unampenda. Embu tuambie kwa upande wako siku ya leo ni mchezaji gani ambaye unampenda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni wachezaji wa nne. Mchezaji wa kwanza ni Kibu Dennis Kibudi Kibudenga. Mchezaji huyu ameweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo ikumbukwe Tanzania wanakwenda kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria akiwa ugenini. Kwa hiyo Kibu Dennis ameweza kupata nafasi ya kuwa miongoni mwa wachezaji 25 ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini bila kumsahau mchezaji Mzamiru Yasin Selemba, wenyewe wana Simba na washabiki wengi wa soka wamembatiza jina la Kiungo Punda. Kiungo huyu Punda ameweza kuitwa naye katika kikosi cha wachezaji 25 cha timu ya taifa ya Tanzania. Papa John Raphael Bocco, team captain wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ameweza kupata wasaa wa kuitwa tena timu ya taifa ya Tanzania na ni mchezaji wa tatu kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini bila kumsahau mchezaji mwingine ni Kennedy Juma, center back huyu tunaye pia ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini tukiachana na wachezaji hao wanne kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, basi orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao wameweza kuitwa katika mataifa yao, basi mchezaji wa kwanza ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Mwamba huyu wa Lusaka ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia ama wanachipolopolo. Lakini mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye ameweza kutoka timu ya taifa ni Saido Ntibazonkiza Godifaza from Bujumbura. Mchezaji huyu naye pia ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Burundi. Mchezaji mwingine ni Luis Jose Miquissone ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Msumbiji, na mchezaji wa nne wa kimataifa wa Simba ameweza kutoka taifa lao ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Lakini tunaona wachezaji hawa wanne wa kimataifa mara baada ya kuitwa katika timu zao za taifa, tunaona wote wameweza kuomba timu zao za taifa kwamba wanataka kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kujiweka fiti zaidi. Kwa hiyo tunaona Chama, Luis Jose Miquissone, Henock Inonga Baka Varane ambaye amepona majeraha sambamba na mchezaji Saido Ntibazonkiza, wote wapo kambini Simba na wameweza kuomba kuendelea kutreni na kocha wekundu wa Msimbazi kwa sababu Simba kwa sasa wapo katika mazoezi maalum wakijiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo lakini wachezaji hao waliweza kupata bahati ya kuitwa katika vikosi vyao vya timu za taifa. Shuka eneo la comment kwa upande wa Simba kutoa wachezaji nane kimataifa, wewe unaliongelea vipi kama mwana Lunyas? Nenda eneo la comment kadondoshe maoni.